Naam, tunaporejelea sehemu mbalimbali katika maisha, tunazo sehemu mbili ambazo ningependa tukaweze kujifahamisha. Na sehemu ya kwanza ni mahali ambapo kuku hutagia mayai, na mahali pa pili ni pale mahali ambapo waganga hufanyia kazi zao. Je, hizi sehemu zajulikana vipi katika Kiswahili? Wacha ukaweze kuacha jibu lako katika comment section. Kwa hivyo, sehemu ambayo kuku hutagia mayai tunaiita fuko katika lugha ashrafu ya Kiswahili, na ile sehemu ambayo waganga hufanyia kazi zao za uganga tunaiita katika Kiswahili kilinge. Kwa hivyo, kwa sentensi tunaweza tukarejelea sehemu ya kwanza fuko kwa kusema hivi: kuku wa jirani hutagia mayai ufukoni. Kuku wa jirani hutagia mayai ufukoni. Na sentensi ya pili tukitumia nomino kilinge, tunaweza tukasema kwamba wahubiri walitembelea vilinge vya waganga wale. Wahubiri walivitembelea vilinge vya waganga wale. Natumai unafahamu sasa.